Na siku hizi sialikwi maulidi. Nilienda shughuli moja, walijaa mashehe tika tika, na na shekhe wangu alikuwepo, sijui sikumbuki, Tandika huko. Ile mishehe yenye mipesa ilikuwepo, hamna mawaidha, tunapeana mambo tu ya kufanya. Nikamwambia jamani, sikilizeni nyinyi mashehe wakubwa wote mmekuja na magari yenu hapo, maviete matakataka gani? Sisi tukukuulizeni walimu wa madrasa wenzetu mnafanyaje? Kesheni. Hivi kuna mtu anakesha kuliko mwalimu wa madrasa? Shekhe, hapa uko vizuri jamani? Ina maana nyinyi mashehe mkikesha tu usubuhi Mtume anakwambia nendeni mkachukua hela pale, mbona hatuelewi? Swali Mtume Muhammad, nyinyi mabwana mna mambo. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad. Kwanza nishukuru kupewa maiki hii mbele ya shekhe wangu wa wilaya hapa yupo mzee wangu Shikashika na shekhe wangu Mudhihiri, mzee wa Mikanyago, na shekhe wangu hapa Shekhe Zaidi Muhammad jirani yangu pale. Jamani, maiki hizi husema kazi, na mimi nimepewa hizi sio nitoe mawaidha, mawaidha yashatolewa na mwalimu darsa lile, ila sasa mapenzi Shekhe Mkwanda Bwana Mpege naye aseme, mimi hapa kuja kama nasiposema mimi nakuwa garamu, maana nilijua nishasahauliwa nikajificha kabisa, maana niliondoka kusudi. Niseme hivi leo mimi sina mawaidha, mawaidha shatolewa Shekhe Zaidi. Leo pale nyumbani tulisoma 40, kulitokea msiba tukasoma 40. Shekhe Khalid, sikiliza huku sasa. Tulitangaza hii 40 msikitini, jamani, kesho kutakuwa na 40 kwa mzee wetu, msikiti mzima twendeni pale. Haya, chini kidogo kuna msikiti unaitwa Madinatul Munawwara, kaletwa shekhe kutoka Kenya, Mabuki kasoma, ana wake watatu, asema amemnunulia na pikipiki. Tulivyotangaza Isha akanyanyua maiki naye msikitini. Waislamu sikilizeni hapo, mawaidha hamna, natoa mambo tu, hili utakuja kukanyaga kabisa. Akasema yule mukadima wao huyu vipi, akasema sana kule. Sasa mimi nina siku kama tatu hivi ilikuwa zamu yangu pale, wale watoto wako si unawajua, shehe leo kaa, nikakaa mwenyewe pale msikitini. Maana Waislamu wana matatizo, ukiondoka hamna shehe hapo, shehe siku hizi aswalishi, tulikwambieni njaa ile. Ukikaa mwenyewe, jamani, muda swala umesha naombeni hela, hamna shehe hapo, shehe anapiga watu virungu. Ukiwa na kazi shida, ukiwa hauna shida. Nikakoma mwenyewe siku tatu. Sasa swala Aisha imeisha, akasema kuna Waislamu wanatangaziana kwenda kula mibwabwa, mwenzao kashakufa, wanaenda kusoma 40 haikuthibiti. Katoka Mombasa huyo bwana. Sasa nyinyi Waislamu wote mtakayeenda nyinyi, akataja aina ya moto Shekhe Zaidi, kuna moto unaitwa Saira, kuna Hutama, kuna Hawia, kuna akaitaja mioto kama 10. Mimi namsikiliza. Sasa katika mioto hii mmoja watakwenda wale wenye kuzuia kwenye 40 za watu waliokufa.
Wanawafilisi vyakula vya wale ndugu yao kafa, wanalia mara mbili ile mibaba na kufa ndugu yao. Swali Mtume. Usione wale wanatoa hela lakini wanalia moyoni wale. Hela za 40 zile wangempa ndugu aliokufa akapata. Basi asubuhi leo saa 4 sisi tumechukua vijana wetu tumekwenda fala manahu la ilaha illa la ilaha, tunawakuta nao wanasomea wakakaa kwa pembeni kwe. Sasa mimi nikawa najiuliza, hawa jana walisema tunakula mali za watu waliokufa, hapa wamefuata nini? Usiwafukuze hawa, Mungu kawaleta. Pale pale nikamtuma kijana wangu mmoja, nikamwambia Jafari, kalete spika. Katika 40 nikafunga spika ili wasikie na mimi bwate. Sasa swali ya Mtume Muhammad. Hapa mambo ya Kikristo tu, akipiga shavu la kushoto la kulia, zikafungwa spika. Tukamaliza ile kalima tauhidi, tukasoma maulidi, tukasoma na tawassal la ila, tukamaliza. Wakarudi nyuma kabisa, sababu anasikia anatajwa Bwana Said Abdul Qadir Jilani. Tulipomaliza nikachukua maiki nikaambia, jamani, Kwembe hapa nauliza maswali kwa sababu sisi Kwembe, shehe zangu bwana anajua Kwembe, mimi nikiwa nafanya maulidi hivi saa 40, kina mama naweka kule, kina baba hapa, washuhudie kile kinachofanyika, sio waweki uwani. Wakikaa uwani huko wanaongea umbea, naambia kaeni kule muisikie kalima tauhidi inavyosoma. Nikauliza maswali hapa Kwembe, shekhe wenu nani? Niliuliza kusudi. Wewe mimi sina jina. Ija ndio shekhe wenu? Ndio kweli. Sasa sikilizeni, sisi ndo tunazika mji huu, mazishi yote tunazika sisi, na sisi ndo mashehe zenu. Sasa hivi maswali ya Ramadhani sisi tunatuuliza sisi. Una kimada yako hujamwacha mpaka leo tunatuuliza sisi. Ndio shekhe wenu. Sasa jamani, tuulizane hapa, tunataka tutoe darasa leo. Tupo kwenye msiba, tunamuhami ndugu yetu amekufa. Jana kuna watu walisema hizi 40 hazifai, watu ndio. Basi 40, mbona na wao wenyewe 40? Mswalie Mtume Muhammad. Sisi tuliokuwa hapa wote sisi 40 watarajiwa. Kwa nini? Nikamwambia ndio. Jamani, tuulizane maswali hapa ya kikawaida kawaida. Sheikh Mudhiri, kanuni ya dunia, rais ili awe rais atimize miaka mingapi? Dunia yote wamekubaliana ili mtu awe rais atimize miaka mingapi? Usiende kwa mtumwa, twende kidunia dunia. Sawa? Baba yako kabla hajaoa, nilikuwa naongea makavu makavu. Baba yako kabla hajaoa, wakati yuko muhuni 40 hakuna. Alivyomuoa mama yako, ulivyopatikana wewe kabla ya kuzaliwa, zilienda mbegu. Mbegu kwenye tumbo la mama kabla ya kuwa mtu zinakuwa siku ngapi? Maji matupu yanakuwa siku, pande la damu inakuwa, pande la nyama. Hii 40 iliyosema jana kule msikitini ipi jamani? Ni hii tunazikubali, tunazikataia mchele au tunakataa zote? Swali ya Mtume. Wasikudanganyeni jamani, wale huku kula mibwabwa, mikuku, mashehe kuletwa misali ya kivita, wanaona choyo. Mswalie Mtume. Nabii Musa haya mambo yake ilikuwa siku ngapi? Waislamu alikuwa siku ngapi? Haya, ukija kwa Bwana Mtume naye ni nini? 40 hiyo hiyo. Wal arbauna asraruhum. Nataka niongee na Kiarabu tena kama alivyosema shekhe, na shekhe kashasema wal arbauna asraruhum. Hii 40 jamani ina siri, nisiseme sana, muda umekwisha. Shekhe kashasema hata mambo yalivyo njaa, mashekhe alielekeza njaa.
Ili isogee kidogo, soma Suratul Fatiha 40. Kweli si kweli? Mbona mjibu? Njaa ili gumu linalotupiga hili, wimbi ndani wimbi nje, chapati kavu chai ya rangi, ili isogee kidogo, zisomwe Suratul Fatiha ngapi? Namalizia. Mambo mengine hatuyasemi sana hapa, ndo shekhe kasema sisi muridi sifa yetu tuna tabia ya kusoma, tusome sana, ndio tunasoma sana. Ramadhani siku 30, alafu kuna zile 6 na mambo mengine ukisogea si yale yale 40 tena. Na mtu akifa, akishakufa ile siku ya 40, mashehe si wanazungumza, kunakuwa na kisago. Kuna gudwa mmoja akatokea, hakuna adhabu kwenye kaburi. Hamna shida, wewe cheza lenge tu alafu uone. Mswalie Mtume Muhammad. Mtu akifa baada ya siku 40 kuna kisago, maiti yasemekana inarudishwa roho, mambo. Bwana, leo 40 ya ndugu zako vipi? Ile miela ndo anamwia maji tu. Ndio maana mashehe wakaona hapana, hii 40 baada ya kufa teremsheni mchele na isome kalima tauhidi kupoza ile kisago. Swali Mtume Muhammad. Nilisema maneno hayo, wakasema kweli. Mmoja akasema kweli. Kwa hiyo tukikataa 40 ya kufa mtu, tukatae na zile za kuzaliwa. Swali Mtume Muhammad. Mwisho, Mkwanda na mridi wenzangu, mimi siku moja nilimuuliza hivi shekhe wangu, ili kukaa na jeshi kama lile anayekaa nalo Shekhe Thabiti inakuwaje? Kwa sababu hapa tuulizana, Shekhe Mzili una wangapi? Unafanya mchezo ni wewe na mkeo ukifanya siara tika tika, unapeleka kibakuli cha miogo. Kama wewe na mkeo unayumba, usifikiri mchezo kukaa na watu shekhe zaidi 6, 10, 30 kuna kitu. Mimi mbona siwezi? Mimi ikifika magharibi, nendeni bye bye shehe, isha. Swali Mtume Muhammad.
Muhammad.
Yaani kila kitu kuna silsila kama alivyosema shekhe. Magadi huyu hapa wake anao, ana wangapi? Hao watoto kukaa nao, si huyu mwanangu? Si huyu mwanangu Magadi Kimbangu, wake anao watatu. Mwambie ana wanafunzi wangapi? Darasa analo anasomesha. Lakini ile kaa, pika, kula, koga, unafanya mchezo. Haya mambo mpaka Mungu akuchague. Swali Mtume Muhammad. Labda uende kwa shekhe wa wilaya ndio unaweza kukuta jeshi kwa shekhe, lakini hivi hivi tu uvuki chapati kavu cha ila rangi mchezo. Maana yake muridi ni kitu silsila kutoka kwa la ilaha. Mwisho Shekhe Mkwanda, Mwenyezi Mungu akupe kheri na baraka wewe na familia yako na wazee wako, na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie nuru. Lakini niseme neno tusikasirike jamani, hizi ziara zinauma. Udhihiri huko Sheikh, ziara zinauma. Sasa hivi itafikia hatua hivyo, huyu bwana anapigana kweli, itafikia hatua tusipokaza mkanda ziara tutakuwa nakuja watu 6. Sasa shekhe atakayesimama awe anatoa siri. Kuna sehemu moja mimi nilikatazwa na siku hizi sialikwi maulidi. Nilienda shughuli moja, walijaa mashehe tika tika, na hisi na shekhe watu alikuwepo, sijui sikumbuki, Tandika huko. Ile mishehe yenye mipesa ilikuwepo, hamna mawaidha, tunapeana mambo tu ya kufanya. Nikamwambia jamani, sikilizeni nyinyi mashehe wakubwa wote mmekuja na magari yenu hapo, maviete matakataka gani. Sisi tukukuulizeni walimu wa madrasa wenzetu mnafanyaje? Kesheni. Hivi kuna mtu anakesha kuliko mwalimu wa madrasa? Shehe, uko vizuri jamani, ina maana nyinyi mashehe mkikesha tu usubuhi Mtume anakwambia nendeni mkachukua hela pale, mbona hatuelewi? Swali Mtume Muhammad, nyinyi mabwana mna mambo hivi. Kuna mtu ana Acha kukesha, ile kazi yenyewe ya kusomesha sikukesha tosha. Sheikh anasema watoto 60 kusomesha kula yao hivyo, ule sio pesa. Nyi mabwana mnafanyaje? Nilisema shughuli moja pale, wamejaa tele, wakainama, nikasema inameni, lakini mabwana sisi tunapigwa na magumu, nyi mliokuwa mbele mnafanyaje? Kwa sababu muda mwingine ziara imekwisha. Mimi ziara fulani sasa hivi Mwenyezi Mungu kajalia kidogo. Kuna ziara moja nilimwambia Mungu, Mungu mimi tena basi sendi tena, takuwa niko nyumbani tupotelea mbali. Nimeenda ziarani, una bamia unapajua kule cha nini Chamazi, kuna sehemu panaitwa Bamia, unapajua, unasogea mbele, unaingia ndani ndani, uko chini pana mbu huko mswali Mtume. Kutoka pale Bamia kwenda huko kwa pikipiki 6,000, kama unakwenda sijui wapi sijui Magoza. Shughuli imeisha saa 6, watu wanaingia kwenye magari yao wanaondoka. Sasa mimi nimekaa hii saa 6 huku mimi pa kumfuata sijui. Wenye shughuli wanakusanya vilabu wanaondoka, mimi hapa nafanyaje? Mfukoni nimebaki na bukujero. Basi mimi nikaona hapa ujanja hakuna, kwa sababu shughuli ndio imeisha, watu washamwagika, nimebaki mimi na kanzu yangu nyeupe. Sasa naangalia huko, angalia huko, nikazunguka nyuma, nikamwambia Bwana Mungu, hii ndio shughuli yangu ya mwisho. Wallahi nilisema kama ndo shughuli inaisha saa 6 alafu watu wanaondoka, mimi narudi vipi Mloganzila? Maana kutoka huko kuja pale barabarani 6,000, mimi nakukujia kutoka pale Bamia uje Mbagala huku, utoke Mbagala uje Ubungo usiku huku, utoke Ubungo uje Luguruni huku, Luguruni kwenda nyumbani, hivi sio 20,000 eh? Sasa mimi nikaangalia nikaona hapa nishakwama. Basi mimi nilisema maneno mabaya, nikamwambia Mungu, mimi ndo ziara yangu ya mwisho, natembea na mguu kurudi nyumbani, ila ndo senti tena. Swali Mtume Muhammad. Na kweli hizi tasbihi zinafaa. Nikatoa tasbihi yangu kimbao, ikawa inarudi. Sasa nachochora, sijui, unajua vijijini njia inaenda hivi, imeingia huko nikawa naenda mbele, nikakutana na mama mmoja, kipisi cha mama, anaambia shehe, salamu alaykum. Alaykum salaam. Kule kina mama walikaa tulikuwa tunakutafuta, anasema kuna mtu kasahau mzigo wake. Swali Mtume. Sasa nimetumwa mimi nikuletee. Nikamwambia mimi mzigo gani? Anasema kwa yule aliyobaki kule kushangaa shangaa, ule mzigo tunaokuwa nao ndo wa yule, mbona wenzao washaondoka? Sasa mimi naye Mungu naye. Nikamwambia mzigo Mzigo gani? Anasema utajua mwenyewe, kama si wako turudishe. Haya, nipe. Nikachukua ule mfuko ulikuwa wa kaki, umezibwa na kanga, akatoa kanga yake, nikachukua mimi nikatia mfukoni. Sema wamekosea. Sasa kila nikiupiga hivi, mbona kama karatasi nyekundu? Asalie Mtume Muhammad. Nikatembea kana ujinga huo usiku, mara saa 7 nikawasha simu kufungua shilingi 95,000. Alafu nageuka yule mama yupo. Unaona? Nikarudi tena kwenye shughuli. Kwanza kina mama walikuwa hawa hivi hivi, tizameni kama hapa. Mimi nishangaa hawa kina mama huko walijuaje? Tizameni hiyo picha. Yaani wao ilikuwaje wanione mimi nashangaa kule wakati wao wako uwani? Unaona? Shehe unaona kwa pale? Ni ikaja sasa taswira ya kitauhidi, nikaona huyu Mungu. Tuseme la ilaha illallah. Nikaona yale maneno Mungu yamenikera. Nisiende kwenye hadhara. Yaani wakeshe walevi kuliko shehe. Juu ya kuwa mama kitaswira kitauhidi sasa. Na angekuwa mwanaume yule ningeweka shaka ule usiku. Unaona Mungu? Unaona darasa? Kwa sababu alitokeze mtu mwanaume usiku wa saa 7 na mzigo wako ningekubali. Nikamwambia wewe mzigo gani? Unaona mzigo wa kunipa mimi? Mimi kiatu cha kanzu zingepanga. Msalie Mtume Muhammad. Akanipa sasa na Tomasa na kuta 95,000. Nikasogea mbele ndio nikakutana na pikipiki. Wapi shehe? Nikamwambia twende Mbagala. Bwana 15,000 wewe twende. Sasa kati tunakwenda shehe, wakati unaongea hii sauti yako kama naijua na Haya mambo ya kula ya kusema kana kuna mtu akaambia ndio mimi. Sasa basi fanya tano, huyo atakuwa la ilaha. Haikuwa 15,000 tena, ikawa ngapi? Nafika pale Mbagala sasa nampata sasa shekhe, bila kufuatilia sana. Sema alhamdulillah Mungu na tarehe. Nikapanda daladala. Huu nafika Ubungo Konda, bwana mmoja mimi nilisoma naye kwa Sheikh Ismaili Mkulanga. Chukua pesa wengea kausha. Wewe nini bwana? Huu usiku wewe naye uchoki kutembea usiku kama mchana. Yale mambo yako ya siara ziara uyaache. Nikamwambia nitamwachia. Na nguvu tena kwa sababu nikifika asubuhi kuku supu. Useme la ilaha illa Allah. Basi mimi nimefika wewe mpaka Mbezi, sikutoa nauli sasa. Sasa kufika Mbezi akamwagika maji, mvua ikanyesha. 8 8 9 nikapanda bajaji buku mpaka Luguruni. Nafika Luguruni ndio wanafunzi wangu wengi bodaboda popo. Shehe mida ituruhusu popo sisi. Sawa, wanasoma lakini popo. Popo wanaokesha. Shehe Madadi wajui, sio popo wale wanaunga. Hawa bodaboda wanaokesha wanajiita. Shehe ndo unaulizia rangi. Twende. Nimetoka huko Bamia mpaka nafika nyumbani shilingi 6,000. Angalia ile 96,000 imebaki ngapi? Tuseme la ilaha illa. Sasa yule ni la ilaha. Waislamu niishie hapa. Maana yake nini? Tujitahidi kufanya azkari za usiku zile nyingi nyingi, nini sijui la ilaha illallah, sijui Fatiha, sijui kul huwallahu nini, aswaliwe Mtume, mswaliwe sana Mtume Muhammad na mengine mengi. Kuna shekhe moja ya uradi wake kumtaja shekhe, ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa, hata la ilaha illallah wala nini, pia kumtaja ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa, ya Shekhe. Sasa anapaua nyumba ya pili. Swalia Mtume Muhammad. Yeye kaambiwa wewe nitaje mimi, kwani si muridi tumeambiwa tukiwa na magumu tumtaje nani? Sayyidi au sivyo? Mabwana nitajeni mimi ndo mtafika, au sio shehe? Sasa yeye kaona mimi huko sifiki. Shekhe Isa, ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa. Ana nyumba ya pili kapaua. Nilikwenda banda shekhe na paua banda la pili na wake wawili. Nikisha Ramadhani naongeza chumba la tatu. Ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa, ya Shekhe Isa. Sisi mashehe yenyewe natukana. Na kama mashehe anapenda hii timu nyingine, shekhe naona unagawa utamu. Shekhe wako anagawa utamu kwa sababu anafunga funga. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.